Bali mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Dabema TV, leo ni siku nyingine tena tupo katika kipindi cha mahusiano, kaya na familia. Leo tumekuletea somo ambalo linahusu mahusiano, kaya na familia, somo ambalo lina kichwa kinachosema dalili 5 zinazoonyesha mpenzi wako anataka muachane. Dalili 5 zinazoonyesha mpenzi wako anataka muachane. Tupo katika dunia ambayo inakimbia kwa kasi sana katika swala zima la sayansi na teknoloji, na ambayo inasababisha watu wengi sana kujijenga katika mambo mbalimbali. Lakini katika maisha yetu ya leo, changamoto kubwa iliyojitokeza ni kwamba mahusiano yamekuwa na changamoto tofauti kabisa na masuala ya uchumi, elimu na kadhalika. Na hii inasababishwa na vitu vingi, lakini leo mimi nataka tu nikuambie dalili 5 ambazo unaweza ukaziona, aidha umeshaziona, lakini unaweza pia ukaziona kwa mpenzi wako au mwenzi wako au mke wako ambaye tayari umekaa naye kwa muda mrefu na ukawa unaona dalili hizi kama anataka muachane. Jambo la kwanza ni kwamba huwa hajali mawasiliano. Mtu ambaye anataka aachane na wewe, awe ni mpenzi wako au ni mwenzi wako, mchumba wako, anakuwa hajali mahusiano. Hivi unakumbuka siku wakati ambapo mnakutana na wakati mnapoanza kucommunicate, mnapoanza kuwasiliana, mnachati na nini, mnachati mpaka saa 8 usiku, mnawasiliana for the long time, mnawasiliana kwa muda mrefu sana, mkipeana maneno matamu na mazuri, lakini baada ya muda fulani mkazoeana na ikasababisha huyu mtu kutokujali mawasiliano yao. Sasa ukiona mtu hajali mawasiliano yao, unaweza kapita siku nzima amekutafuta mara mbili, kapita labda asubuhi akakutumia good morning, kakaa mpaka jioni ndo akatumia good night. Basi hizi ni dalili mojawapo ya kwamba mtu anataka kuachana na wewe. Maana yake ukiona mtu yuko hivyo, jua yuko busy na mtu mwingine. Kwa hiyo anakuwa hajali kabisa mahusiano. Na hata ukimtafuta anakuwa ni yani ile tone na anavyoongea anakuwa ni anakuonyesha kabisa kwamba hana muda na wewe tena. Kwa hiyo unatakiwa ujali sana kwenye swala zima la mawasiliano kama unataka kuboresha na kuendeleza mahusiano yako. Jambo la pili ni kwamba hawezi kuomba msamaha. Unajua katika mahusiano na katika mapenzi na familia ni kwamba kukoseana kupo tu. Yaani mtu kukosa na mtu kumkosea mwenzake kupo tu. Sasa mtu anapokuwa hawezi kukuomba msamaha ingali amekosea na anaona kabisa una tatizo, lakini akashindwa kuomba msamaha, ni kwamba huyu mtu yuko tayari kuachana. Maana unapoomba msamaha unakuwa huru kutoka kwangu na kwako. Maana mimi nikikusamehe, yani mimi nikikusamehe wewe, tayari wewe unakuwa huru kuongea na mimi, na mimi pia nakuwa huru kuongea na wewe. Maana yake mtu anaposhindwa kuomba msamaha, maana yake yuko lazi kabisa, ameshaunda bifu na wewe, na wakati mwingine anaweza akasema kabisa sina muda na wewe, yani ana msamaha wako sina shida nao na sioni faida hata kama nikikuomba msamaha. Sasa ukiona dalili mojawapo ya namna hii, gundua kwamba huyu mtu yupo katika hatua mbaya ya kutaka kuachana na wewe. Jambo la tatu ni kwamba huyu mtu, yani tunapomwongelea ni kwamba huyu mtu anakuwa yuko tayari kabisa kuachana na wewe. Yaani anakuwa yuko tayari. Hata kama ukimwambia sijui jamani nini, anakuambia vipi tuachane, kama vipi tuachane. Yaani anakuwa na yale maneno anakuambia kama vipi tuachane, kwani nini, kwani nini? Yaani anakuwa na maneno ambayo yanakukatisha tamaa na yanakufanya kabisa ufeel ni kama umeingia sehemu ambayo haikuwa sahihi, na unaona kabisa kwamba ni kama umepoteza muda, umepoteza nguvu, umepoteza resources kwa ajili ya mtu ambaye anakuja kukupa maneno makali ambayo yanakukatisha tamaa na yanakutoa kabisa kwenye mstari. Sasa ukiona dalili mojawapo ya mtu ambaye anakuambia bora tuachane, kwani nini? Mimi naweza nikaishi peke yangu bwana. Sasa ukiona namna hiyo, tambua kwamba huyu mtu yuko tayari kabisa kuachana na wewe. Jambo jingine ni kwamba huyu mtu hana heshima na wewe. Mtu huyu anakuwa hana heshima na wewe. Kuna wakati fulani unaweza ukawa labda una shida na yeye, lakini anarupuka maneno ya ajabu mbele za watu, anakutukana, anakufoka, na wakati mwingine anatamani hata akupige mbele za watu. Sasa unakuta mtu wa namna hii, maana yake unakuta hata anarupuka na yaani anarupuka maneno ya ajabu mbele za watu ambayo yanakuvunjia heshima na yanakuonyesha kabisa kwamba wewe umeshachokwa na inaweza kuwa wewe hauhitajiki tena katika maisha yake. Sasa ukiona pia mtu anakuvunjia heshima namna hii, tambua kwamba huyu mtu yuko tayari kabisa kuachana na wewe. Jambo la mwisho ni kwamba huyu mtu hayuko tayari kubadilika. Unajua katika maisha ya mahusiano unaweza ukaingia na tabia fulani, unaingia na tabia fulani, unakutana wewe na tabia fulani na wewe na tabia fulani, lakini mnapokutana mnatengeneza tabia moja ambayo inatengeneza taswira hata kwa watu wengine. Lakini sasa unakuta huyu mtu yeye yani Tabia alizokuwa anaishi akiwa bachelor anaendelea nazo, yani anakuwa yuko tu busy nazo. Wakati fulani alikuwa ameziacha, lakini baada ya muda fulani anaziibua, anaendelea nazo. Sasa ukiona mtu namna hii, tambua kwamba yeye yuko tayari kuachana, yani yeye anakuwa yuko tayari kabisa na kuonyesha kwamba mimi nimerudi kwenye tabia zangu za zamani kwa sababu sitaki kuendelea na wewe kwenye mahusiano. Yani anakuwa anashindwa tu kukuambia, lakini anakuonesha kwa vitendo. Na anaogopa sana kwenye maisha ya mahusiano, ogopa sana vitendo kuliko maneno. Unajua mtu muongeaji wa maneno anakuwaga hana vitendo sana, lakini mtu anayefanya kwa vitendo huwa anaumiza sana kuliko hata mtu ambaye anaongea maneno. Mtu unaweza kukuta anakwambia kitu fulani lakini kinakuumiza na kisahau, lakini mtu ambaye anakufanyia kwa matendo kabisa kwamba anakuonyesha yeye ameshabadilika, hana muda na wewe, hakujali. Yani sasa hii inapelekea watu wengi sana ndio maana unakuta wanakuambia mwanaume mimi, wanaume nini Na mtu anasema wanaume wote mama mmoja, wanawake wote mama mmoja, lakini sivyo ilivyo. Nachotaka nikwambie ni kitu kimoja kabla sijaenda kuhitimisha, ni kwamba tupo katika maisha ambayo tumetekwa sana na mambo mengi. Mitandao ya kijamii, maisha yetu ya kila siku, tunapoongelea sayansi na teknolojia, yani utandawazi umekuwa mkubwa sana, ambapo unapelekea watu wengi kuona kwamba anaposhindwa sehemu fulani anahamia sehemu nyingine. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, ni kwamba unapoona changamoto kama hizi, tafadhali usizikimbie. Kitu cha kufanya, jifunze namna gani unaweza ukambadilisha tena huyu mtu arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini pia ukiona kitu kimekushinda zaidi, tafuta ushauri kutoka kwa kansela, kutoka kwa mtu mwingine ambaye tayari yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari zakuwa ana ujuzi fulani kuhusiana na masuala ya mahusiano. Usitamani kumpoteza mtu ambaye moyo wako upo tayari kwake. Unajua watu wengi tunapofeli ni pale ambapo tunasema nitapata mwingine. Sasa ile process ya kuja mpaka kumpata mwingine ndipo inakupa maumivu makali sana, inapelekea mpaka mtu anafikia hatua ya kujinyonga. Sasa mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, ushauri wangu ni kwamba usimwache kwa sababu ya hivi vitu, lakini jaribu kutengeneza mabadiliko yake na hatimaye atarudi katika mstari, na hakika utakuwa umefanya maisha yako uyaone. Maana unajua katika maisha yetu ya kila siku, sasa kwenye mahusiano changamoto zipo. Sasa unapokabiliana na changamoto ndipo unakuwa imara zaidi kuliko ambavyo wewe unafikiria. Unajua vijana wengi tunakimbia changamoto. Mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba ukiona mzee ameketi chini na kijana amesimama, tambua kwamba yule mzee amepitia mambo mengi sana kuliko hata kijana. Kwa hiyo vijana tukabiliane na changamoto za kuwa ambazo hatuzijui, tafuta ushauri kwa wazee ambao wamekwisha kupitia ili tuweze kufikia malengo na tufike pale ambapo tumepanga kufika kwa ajili ya maisha yetu ya hapo baadaye. Be creative for the future.